Okay, habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV? Siku nyingine tunaingia kuangazia habari za kimichezo. Hii ni Sport Kick. Tuangazie habari ambazo tuko nazo hapa na tunazisogeza mezani. Mchambuzi wa masuala ya kabumbu yuko hapa Damian Haule, mimi ni Charles Fabian. Niko tayari kukujuza kwa uzuri kabisa kuhusiana na masuala ya kimichezo. Na kwenye michezo hii leo kwenye Kick Off tutazame namna ambavyo sajili zimefanyika hasa kwenye dirisha kubwa, na sasa kama tunavyofahamu timu zetu hizi ziko kwenye mapumziko na baadhi ya wachezaji wameitwa kwenye timu zao za taifa, lakini sisi tunatazama wachezaji wa Simba na Yanga ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa hili la usajili. Je, wamelipa kwa siku hizi chache ambazo tumewaona? Tutawatazama kwa uzuri hapo kwa uchache wake, lakini kwenye masuala mazima ya headline tutakuja kuiangazia kauli ya mwalimu ama kocha Julio Kiwelu ambaye amekuwa akizungumza kauli mbalimbali, hasa akizungumza ile kauli tata kuhusiana na Gamondi. Amezungumza kauli gani hiyo tata? Basi hapo hapo tunakuja kujuza. Kwenye box pia tutakuja kutazama masuala mazuri mno. Salia nasi hapo hapo kwa uzuri. Damiano, habari vipi?
Bana, safi kabisa.
Naamini uko poa.
Yes.
Tuanzie hapo hapo bana kwenye masuala haya ya kabumbu. Tuanzie kwenye kick off hapo hapo.
Ndio.
Mtazamaji anatamani kufahamu vitu vizuri sana.
Sawa.
Na tuanze kwa kufahamu kwa sasa hivi tumeshuhudia katika michezo hii wengine wakicheza michezo minne, wengine mitano, wengine wamefikisha sita kwenye ligi kuu. Simba na Yanga, hebu tuangazie, wamefanya sajili nyingi sana pale Simba na pale Yanga. Tukianzia Simba, wachezaji gani ambao unaweza ukaambiwa huyu amefanikiwa ama amecheza ameonyesha kiwango bora kwa siku hizi mbili tatu ambazo tumeshuhudia kwenye michezo ya klabu bingwa, lakini kwenye ligi kuu?
Kwa Simba sajili ambazo mpaka sasa hivi zimelipa.
Yeah.
Namuona Nangu akiingia kwenye list.
Okay, beki kule.
Roshan, yes, beki huyo Rushine De Reuck ameingia pia kwenye listi, ameanza vizuri, yuko bora. Japo mechi ya mwisho hii hajaweza kucheza kutokana na majeraha.
Yep.
Mwingine ambaye ameingia kwenye mfumo 100% ni Jonathan Sowah, yuko vizuri, sema tu tabia zake, nidhamu ndo kipengele. Mwingine ambaye ameingia kwenye mfumo vizuri Kamara pia yuko vizuri. Kante pia mtu kweli kweli. Yes, au ndo naona wameingia kwenye mfumo
Scout ya Simba imefanikiwa?
kwa kiasi kikubwa 100%. Natoa credibility kwao, wamefanya vizuri bora kuweza kufanya scouting na kuweza kupata wachezaji wazuri ambao sasa hivi wanaisaidia Simba kwenye mashindano tofauti tofauti.
Kwa mfano kwenye kwa Wilson Nangu tuchukulie hapo, lakini kwa Anthony Mligo vipi hapo kwenye nafasi ya chini pale ama ya nyuma pale?
Kwa Mligo anazidi kuja, lakini sio ile 100% kwa sure kwamba anaweza akafit the place on the pitch, lakini tunajaribu kumwangalia na kumpa muda zaidi kuweza kuona ambacho anakizalisha ndani ya Simba. Kwa hiyo though bado haijalipa vile ambavyo tulitarajia, tunamuona lakini anabadilika siku baada ya siku.
Kigezo gani ambacho kinaweza katuambia kwamba ama ni muda gani ambao unaweza ukatupa ama ukampa mchezaji kwamba kujulikana huu ni bora hasa?
Muda una
Mechi mbili, mechi tatu, mechi 10 ama
hapana, muda hauna kipimo maalum. Unaweza ukapewa mechi moja na ukaonyesha. Tumeona hata msimu ulioisha mwaka jana, kuna baadhi ya wachezaji walisajiliwa Simba, mechi ya kwanza tu ya ufunguzi wakaonyesha kiwango bora, wakina Debora Fernandes, lakini baada ya hapo akapotea.
Akapotea.
Kwa hiyo haya mambo yapo yanatokea. Muda ni kipimo sahihi sana kwa uchunguzi. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia almost msimu mzima, miaka 2, miaka 3, mwingine miaka 3 akawa bado hayuko fit. Kwa hiyo mtu anaweza akawa hata na mechi chache tu, lakini akaonyesha makali yake, ukaona yes, this is super super player ambaye nilikuwa namuhitaji. Kwa hiyo tunahitaji player ambaye anakuwa typical, anabadilika kutokana na mahitaji ya mwalimu. Ukiwa hivyo basi unaweza ukawa na msaada wa kubadilisha namba na kucheza namba tofauti. Kwangu naona muda ni kipimo sahihi sana cha kumchunguza mchezaji huyu ni mzuri ama mbaya.
Tugeukie kwa upande wa Young Africans. Celestin Ecua, Lassine Kouma, lakini Mamadou Doumbia, lakini wana wachezaji wengine akina Sinki wako pale. Nani ambaye amefiti kwa sasa hivi katika mechi hizi ambazo tumewashuhudia Yanga?
Mpaka sasa mchezaji ambaye namuona amefit ni Conte ambaye amepata na muda mdogo sana wa kucheza.
Kiungo huyo.
Yes, kiungo Edmund John kwangu namuona super super striker ambaye na kiungo mshambuliaji ambaye yuko poa, ana maamuzi mazuri, hata mikimbio yake unamuona anakimbia katika wakati sahihi, ana nguvu, strength, Fitness yake ni 100%. Kwa hiyo naona ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Kwa wachezaji wengine Doumbia, Kouma sioni kama wako vizuri sana. Naona ni mashaka sana, wanacheza na mashaka, pressure ni kubwa. Kutoka Doumbia naye alifananishwa na Stephane Aziz Ki na kuziba pengo lake. Kwa hiyo kwangu naona bado ana nafasi ya kuonyesha kile ambacho watu wanakihitaji.
Cha mwisho kabisa kwa sekunde chache mno, kipi wanatakiwa kukifanya hawa wageni kwa timu zote mbili?
Wageni wanatakiwa kwanza wawe fit, fitness, wawe fit, lakini pia waonyeshe kile ambacho watu wanatamani kukiona. Ukipata nafasi onyesha, ukipata nafasi ya kufunga funga, ukipata nafasi ya kutoa pasi toa pasi. Hiyo inakuwezesha wewe kupata namba na uaminifu kwa mwalimu kuweza kuingia katika first 11.
Okay, sawa, tulikuwa tunatazama kwenye kick off hapo kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye timu hizi kubwa Simba na Yanga, hasa kwenye majira haya ama kwenye msimu huu ambao wameanza na kikosi cha Simba, lakini Yanga tumewatazama kwa uzuri hapo. Kwa sasa muda huu tuingie kwenye headline, tuangazie kitu gani kinashika hatamu kwenye mitandao hasa ya kijamii.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.